Aki me, I'm a demon. Aki walai, I worship the devil. For real, I worship the devil. Aki, for real, I worship the devil. That is why everybody now is talking about me. Niliwaambia aje, kila live. In the next 5 months, you'll be talking about who? Chira.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, kuna hii barua yenye Brian Chira aliacha na ilikuwa inasema aje? Even if I get that money, will I ever achieve a true happiness? So guys, ask yourself which money. Kuna ile noti yenye Baba Talisha alipata wakati alikuwa na ana nini anatoa vitu za Chira kwa ile bedsitter ndio zikuwe handover kwa Shosh. So hiyo barua ilikuwa inasema hivi, if listen vizuri, listen very careful. Even if I get that money, which money guys? Ask yourself which money. Will I ever achieve true happiness? Eh? Will I still be lonely? The luxurious car, eh? I want you guys to think a big about it, eh? Aya, fancy mansions and vacation to Mallorca. Will that ever be enough? Hmm? Will it fill the emptiness in my heart or void in my soul? Guys, ask yourself. Guys, this is a true definition ama true evidence that kuna mtu aliingisha Brian Chira kwa Freemason ama Illuminati. Kwa sababu guys, listen and listen very careful. The letter he is talking about the money. Anauliza, je, nikipata hizi pesa, nikipata hii nyumba ya kifahari, nikipata hiyo gari ya kifahari, Nikipata hizo vitu zote, eh? Will that ever be enough? Hiyo itakuwa imetosha? Okay, yes guys. Now this is mimi ndio Chira. I'm talking about a mansions. I've already niko na mansion. I have that money. Sijui alikuwa anaongelelea pesa gani, ako na hiyo nyumba already, amepewa hiyo nyumba, amepewa hiyo nini hiyo, yani ako she is just living a luxurious life, yani maisha yenye sio ya kusumbuka. Lakini anarudi anajiuliza, hey, wacheni niwaambie ukweli, kama Chira hakuwa anaingizwa anajiuliza tena, will it fill the emptiness in my heart or void in my soul? Hmm? Anauliza, will I still be lonely? Eh? Will I still be lonely? Will it fill the emptiness in my heart? Ndio mujue vizuri sana Chira alikuwa kama hakuwa anataka kuingizwa kwa Illuminati ama Freemason, alikuwa already ameingizwa, ndio alikuwa ameingizwa sasa. Juu anasema maybe sasa yani alafu the worst thing ni hapa penye ilifika wakati mujue Chira was killed kwa sababu alitaka kuchimbua maneno, lakini ni kama walimuon, lakini spirit ikakuwa ikimsumbua ikimwambia Chira, sema hii maneno, you don't deserve this. Hmm? Akaenda live akisema, oh, I worship a demon, aki me I'm a demon, oh, I'm a demon, for real I'm a
Aki me, I'm a demon. Aki walai, I worship the devil. For real, I worship the devil. Aki, for real, I worship the devil. That is why everybody now is talking about me. Niliwaambia aje, kila live. In the next 5 months, you'll be talking about who? Chira. Nobody else. I worship who? The devil. Thank you. Ngoja tu. Anaweza nyamaza hapa.
RIP Chira. Live zote. Kila mtu aniongelelea.
Demon ama devil worshipper. Hapo ndio akaharibu. They started hunting the boy. Ni kama walikuwa wanamuona na kataa kusikia. Ni mara ngapi tumeona Chira amepigwa simu? Kama ile siku ingine akitoka hospitali, kuna siku ingine alivamiwa kwa nyumba yake, watu wakampiga. Chira alikuwa ameuzwa kwa Illuminati guys, ama Freemason. Mimi siogopi. Kwa sababu ni kwa nini aliandika hii note? Ni kwa nini aliandika hii note? Na ukumbuke Chira ashaichangiwa pesa mingi na Nyako, the president of TikTok. Zilikuwa almost 400, sijui zilikuwa ngapi. Nyako changed Chira's life. Walimchangishanga kwa TikTok, pesa zilikuwa mingi sana, hata nyinyi wote mnajua. Lakini sasa hizo pesa hata sijui zilikuwa aje. Ni kumhamisha mahali alikuwa anakaa na kumleta mahali alikuwa na nini. Hata afadhali wangemwanzishia biashara, hata wangemwanzishia biashara na wamtafutie tu ka bedsitter ka 45 ama ka 35. Si alikuwa peke yake, hakukuwa na familia, na wamwanzishie biashara. Lakini mimi nataka muniambie ni pesa gani hizo zenye Chira alikuwa anaongelelea. Unafikiria ni kwa nini aliandika hiyo note? Unafikiria ni kwa nini after kuandika hiyo note ndio alikuwa murdered, mtoto wa watu, alafu mnadanganya watu ni accident? Accident za what those? Accident yenye inapiga mtu risasi mbili? Hai, na nyinyi watu. Lakini hii kitu ya Chira, Chira hajalala. Sijui kama mliona video ya ule mzungu, kuna kitu inaitwa medium, and medium inakuanga fact, inakuanga yani very true. Ilikuwa inaelezea vile ilikuwa, ebu endeni muangalie huyo mzungu. It was all about my friends, about the denial, about the family, about the money. Sijui nitawatolea wapi. We, after this guys, fear friends. After this, fear friends. Some friends can introduce you to some demons. Some friends, those who you call your friends, you know, from now, just know they are your biggest enemy. They are just planning good, bad things about you. Au marafiki wako wa karibu ndio wanakumalizanga, my friend. Trust me. Kwa sababu huyu ni mtu alijua vizuri. Oh my God. Huyu Brian Chira anapenda pombe. Kwa hivyo tutakuwa tunamnunulia pombe tukimuhunt, na najua tutamuwin. Kwa sababu hawezi akasema siri yetu. Huyu tutamumaliza, tumumalizeni. Ilikuwa hivyo. Juu kwa nini aliandika hiyo barua alafu akakufa? Ni pesa gani hizo zenye alikuwa anaongelelea? Ni manyumba gani yenye alikuwa anaongelelea? Juu anauliza hata mkinipea hizo mapesa, hizo manyumba, hiyo gari ya kifahari, eh? Will my soul be the same again? Hmm? Will all those things, eh? Yani anajiuliza maswali. Guys, if you are wise enough, you have your answer at your fingertips. Guys, subscribe to my channel. Subscribe and let me know what you think about it.